Barabara mtazamaji, natumai umzima kama kigongo popote pale ulipo. Karibu tena kwa Kurunzi Mashinani. Ni kipindi ambacho tunakuandalia taarifa kutoka maeneo mbalimbali ya humu nchini. Mie wako Sheila Kayaro Yogo, karibu. Na wafanyabiashara wa ndizi mjini Mwingi wameelezea kufadhaishwa na kupungua kwa mauzo yao, wakilaumu wasimamizi wa mji huo kwa mazingira duni ya biashara. Wafanyabiashara hao walifurushwa kutoka eneo waliokuwa wakiendeleza biashara. Wanasema kuwa wamelazimika kuuza ndizi katika maeneo wazi, hali inayowasababishia changamoto sihaba. Wanasema bidhaa zao huharibika upesi kutokana na jua kubwa na kuwaacha wakikadiria hasara kubwa.
Huku hakunaga maji, hata kufunikwi, choo tunalipa, kanjo tunalipa, na shinda hizo pesa ni za nini? Umeona kama sasa hivi, hebu angalia avocado zangu zimechomeka. Tumekuja huku usiku, choo tunaenda kama hujapata pesa utaenda huku kwa kichaka. Hata hapa sioni.
Hapa tuko kwa jua, vitu yetu inachomeka na itoi pesa yenye inastahili tupate, tunaenda hasara. Kazi yetu ni kuendea shambani tukileta huku, lakini hatupati faida. Sisi wenyewe tunachomeka, tunarudi na mizigo, tunaenda soko ingine. Hii vitu yangu ikikosa kuisha, napeleka Kitui, ni gharama tena. Ikiwa imechomeka hivi hawawezi inunua. Hapa tuna shinda mingi sana hapa. Tunafaa tujengewe mahali.